Na mtazamaji, bila shaka ubuheri na una furaha hapa, bila shaka sihitaji kuelezea, pana kuonyesha vizuri. Hapa ni Fahari Motors, unasema furaha yako fahari yetu. Unajua ni furaha gani hiyo, nataka uifahamu kwa upana. Sasa nimetembelea katika ofisi zao hapa zilizoko ndani ya jiji la Mbeya, hapa NBC Bank, njia ya kuelekea stendi kuu hapa, ukifika hii barabara kuelekea stendi kuu au Ikulu ndogo, huku ndipo ofisi zako zipo. Hawa wote ni wafanyakazi wa Fahari Motors. Mimi naitwa Hwae-n A Mwandandila wa diplomasia kijana wakali, sio mara ya kwanza kuniona. Sasa sisi niwatambulishe jamani, au mnajitambulisha wenyewe?
Hatutajitambulisha.
Ni watu wazima lakini sio mbaya.
Yeah.
Mimi ndio mwenyekiti bwana. Mimi ndio mwenyekiti. Huyu anaitwa Ahadi Mvungi. Na huyu jina lake nimelisahau kidogo, kwa hiyo sitaki kulielezea. Anaitwa Yusta Mahiku, majina ya Uchagani bila shaka. Sasa jamani, kuna jambo moja hapa. Kuna watu wanajiuliza mambo mengi sana, wamekuwa wakipigwa magari. Napotaka kuagiza gari, kuna winga winga winga, baadaye anapiga simu hadi anachoka mwenyewe, anaamua zile aache. Sasa Ahadi Mvungi, kuna watu wanatutazama kule, nataka tufahamu Fahari Motors mnafanya kipi haswa na kwa nini jiji la Mbeya?
Asante, asante. Kwa nini jiji la Mbeya? Ni kwa sababu tumekuwa na wadau mbalimbali ambao walitupita kwenye peji zetu za mitandao Instagram, lakini pia na Twitter. Baada ya kuona, walichagua namba ambazo ni za ofisini kwetu, walitupigia, then tukawapa utaratibu wa ni namna gani tunafanya kazi au tunaagiza magari kwa hatua mbalimbali. Ya walivyoridhishwa, tuliweza kushare kwa wale wa mbali, tuliweza kushare picha kwa WhatsApp za magari, lakini kwa wale ambao walihitaji kufika ofisini walifika ofisi zetu ambazo ni Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza pamoja na Mbeya hapa. Kwao walipata nafasi ya kuchagua gari, walivyoridhishwa na yale magari, waliamua kufanya malipo ya awamu ya kwanza kama utaratibu wetu ulivyo kwamba malipo ni awamu mbili. Kwa hiyo walivyolipa awamu ya kwanza, utaratibu kama ofisi kwa ajili ya kumlinda mteja ni kwamba lazima tuwapatie mkataba ambao unaonyesha kwamba kuna biashara imefanyika kati ya Mr. fulani na Fahari Motors. Kwa hiyo ule mkataba unawalinda kwamba hata litakapotokea jambo lolote kesho, ule mkataba una uwezo wa kumtetea kwamba kuna biashara ilifanyika. Kwa hiyo lolote linaweza likafanyika. Kwa hiyo walitoa kwa ya ni mkataba wa kisheria.
Kwa ule ulikuwa kisheria.
Ndio.
Kwa la kwanza hilo tu kwanza nawaaminisha mteja wenu na kwamba awe na uhakika gari yake itafika bila usumbufu.
Ya bila usumbufu.
Chunya hapa Mbeya pia ni moja ya wilaya kubwa sana na mnatutazama pia huko. Mabosi wetu huko nafahamu mnachimba sana madini huko, mnapiga sana migodi. Sasa ile papala papala ya kuagiza kwa mawenge mawenge gari unakuwa na mashaka, yani tumbo joto, umetumia fedha nyingi.